Katika kuoana haimeeleza mimi wali mwenye kuozesha ni nani, lakini alivyouliza yeye kwamba mwanzo ni baba, babu, kisha ni ndugu kwa baba na mama, kisha ni ndugu kwa baba, kisha ni kijana cha ndugu kwa baba na mama, kijana cha ndugu kwa baba. Angalia ami hajaja, maami huitia tia tu huitia mbembe. Ami ni daraja ya sita. Wa kwanza mwenye anayestahiki kumuozesha mwanamke wa kwanza ni baba, baba alomzaa ule mwanamke wa kwanza ni yeye. Ikiwa hako baba ni babake baba, yani babu yako, yani ule alonizaa mimi, tukadirie mimi mwanamke alonizaa mimi haswa, ambao mimi nitaitwa fulani binti yeye, ule ndo anastahiki kunizaa. Kisha ni ule alonizalia huyu alonizaa mimi, ambao huitwa babu, si kwa kuitana ndiye abul abi, babake babako ni yeye. Huyu wangapi? Wa pili. Watatu ni ndugu wa kwa baba na mama. Watatu ni nani? Yani maana kwamba baba hako amekufa, hako amekufa, babu hako amekufa, sio hako yuko safari. Hako yuko safari, masala ni mbali, nitakuelezea. Hako amekufa, baba amekufa ni babu, babu amekufa ni ndugu wa kwa baba na mama, ndugu wa kwa baba na mama, ndugu wa kwa baba na mama hako, ima hakuzaliwa au amekufa, ni ndugu wa kwa baba peke yake. Wangapi huyu? Wanne. Ndugu wa kwa baba pia huna, ni mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama. Wangapi huyu? Mtoto wa ndugu wa kwa baba na mama hayuko, ni mtoto wa ndugu wa kwa baba peke yake, hayuko, ndio ammi. Umeona? Ammi ni wangapi? Lakini yeo ammi atakuhijack tu yeye. Mimi ndo mimi nakulea, kulea mbali na kuozesha kitu mbali. Sharia imepanga namna hii, we ammi subiri, hakuna ndugu kwa baba. Yaani mimi ammi yangu hana haki ya kuniozesha ndugu yangu kwa mimi niko, hana haki, na akiozesha ndoa batil. Hii ndio mipango ya sharia ilivyopangwa. Masala hatuendi kwamba wewe ndio mkubwa au wewe ndio ulotulea. Mathalan, mimi nina ndugu yangu kwa baba ni mkubwa wangu mimi, ametulea sote, sawa? Lakini atakaye kuolewa ndugu yangu mimi kwa baba na mama, na baba yetu hako, mimi ndo nastahiki, hata kama sisi ule ndugu tumuita baba. Yeye na mimi ndugu kwa nani? Kwa baba. Na yeye ndo alonilea mimi na ndo alonilea sister yangu. Lakini huyu sister yangu atakaye kuolewa mimi na yeye ni ndugu kwa baba, hafai yule kuozesha, naye kufaa kuozesha nani? Mimi. Mimi naweza kumpa yeye idhini, lakini yeye aseme mimi nawalea mimi, ndio umetulea, lakini katika kuozesha mimi nitasimama niozeshe. Hii ndio shariatullah. Sasa hawa wote nilioelezea, akiwa hako huyu ni huyu, akiwa hako huyu, akiwa hako huyu ni huyu, mpaka tumefika ammi wa kwa baba na mama. Akiwa hako ammi wa kwa baba na mama ni ammi wa kwa baba. Kama hako ammi wa kwa baba ni ibnu ammi shaqiqi, ni mtoto wa ammi wa kwa baba na mama. Hakuna ibnu ammi shaqiq, ni ibnu ammi li abi, hakuna, ndio hakim. Ndio hakim, yani ndio kadhi. Ndio kadhi hapo. Sasa yuko lakini hako mjini, ni yeye. Yuko lakini hatujui yuko wapi, si wewe, ni kadhi. Mathalan, mimi na ndugu yangu, mimi ni ndugu wa kwa baba na mama, ndugu yangu ni ndugu wa kwa baba. Mimi niko hai lakini sijulikani niko wapi. Je, ndugu ya kwa baba afaa kuozesha? Hafai. Sababu mimi niko, mimi sijafa, mimi niko. Atakaye kuozesha ni hakim. Kwa sababu kwenye yuko ambaye kwamba ana daraja kubwa kushinda yeye, lakini hatumjui yuko wapi, hatujui tutampata wapi. Sasa hakim, yani hakim hukusudiwa ima kadhi au shekhe ambaye kwamba anao mamlaka, anaibobea kujua ndoa, kwa sababu yawezekana, sijasema, yawezekana kuwa kuna shekhe amesomea ndoa kushinda hata makadhi, haswa kwa mfumo wa makadhi wetu wa Kenya. Mfumo wa makadhi wetu wa Kenya, anayechagua kadhi si Waislamu, ni majaji, si wasomi wa dini. Mimi hili nena kila siku, Mfumo wa Kenya anayechagua makadhi si mfumo wa Kiislamu, yani yeye ndo apitishao kila kitu. Na hii naielezea kwa khibra kama ule wa kaburini, sababu mimi mwenyewe nimeenda kwenye interview, anayetuuliza si kadhi, si chief kadhi, anayetuuliza ni kiongozi mwingine, ni jaji. Mimi aliyokuwa akinihoji ni Muhammad Warsame, hakusomea dini, yatakiani yeye mambo ya dini, haya mambo ya dini, lakini yeye ndo auliza. Baada ya kumwata chief kadhi akaniuliza mimi, auliza yeye huko, na mimi naelezea fasal bihi khabira. Mwenyezi Mungu alinenaje? Ukimuuliza muulize ayuae. Kama ule alokwenda kaburini alimwambia Sheikh, mmeona mimi si mahala kusikia, na mimi nimekwenda mimi interview, mimi si masala haya nielezea, naelezea mimi mwenyewe nilikwenda interview ya makadhi, badala ya kuulizwa na chief kadhi. Chief kadhi uko mbele yetu, aniulize hukumu za kuozesha, nguzo za kuozesha, mambo ya mirathi, aniulize la meruka yeye. Sasa kiwa kuna mtu ajua taban, au huku utatoa senti ambazo kwamba hazitajiki za zaidi ya mahitajiwa, huyu utapata bure, ingawa urongo. Afadhali kwa makadhi utapata rahisi kuliko ukienda kwa mashekhe wa kuozesha, haswa bara huko. Mashekhe huzitia kweli kweli. Basi mtengea wa rahisi ya kuozesha.
Kutengeneza mpaka certificate zao Islamic marriage certificate.
La, mpaka upewe na makadhi zile. Naam. Hapa hapa. Ngoja hapa hapa ehe.
Sasa katika hawa mawalii, baba kisha babu kisha kwa ile
Naam. Taratibu la auliya. Ehe.
sasa kama mmoja wao ni fasik, yaani tuseme ni baba ni fasik, yani yeye ni kama labda
Naam. Si Muislamu? Kama si Muislamu moja kwa moja automatic enda kwa hakim. Kama mfasiki tutamtaka toba pale pale, ikiwa yeye ndo wali. Tutamtaka toba, mwambie ndo pale ukaona katika kuozesha uambiwa astaghfirullah, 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 apate kuozesha. Ha? Ha? Asipotubu hafai kuozesha, ataozesha hakim. Kadhalika hapa hapa nipagusie. Hapa hapa nipagusie masala ya wali. Tumeelezea wali, si ndio? Sasa wewe usiniangalie mato, tukiangaliana ukanaona nimekuhutubia wewe, mimi unena wewe, haya wewe sikukusudia mtu fulani. Wewe ulimuoa mwanamke, mule mwanamke ima alikuwa amepata mimba ya haramu kwa mwingine, au ni wewe umempa ile mimba ya haramu. Ule kijana akazaliwa mimba kike, sawa? Ule kijana atakuita wewe nani? Lakini wewe babake. Usiogope kujibu, sikukusudia wewe, jibu tu swala umeulizwa. Ule kijana, ule mke amezaa kijana wa kike, ule kijana atakuwa akikuita wewe nani? Baba, si ndio? Usimkataze kumtu wewe mimi si babako, amwate miskini. Lakini wewe babake? Si babake. Sasa siku ya kuozeshwa, ule kijana ataka kuozeshwa, wafaa kumuozesha wewe? Hufai. Sasa ikiwa wewe ni msomi, umesoma dini au hukusoma lakini wapenda kwenda kuulizia wenye dini wakuelekeze, ungekwenda mwenye dini angekwambia wewe nenda kwa kadhi, siwe na haja kumpa habari nyingi kadhi, manake ule ni nani mwenye kumuozesha? Mimi nimekwambia yoyote asokuwa na walii mwenye kumuozesha nani? Kadhi, si ndio? Sasa wewe nenda kwa kadhi, kadhi, habari ya siku nyingi bwana, nina harusi ya binti yangu, lakini nataka wewe ufanye nini? Umuozeshe. Ule binti alikuwa mwenye kumuozesha kitambo nani? Wewe umekwenda kumpa information. Nyinyi mko hai? Wewe umekwenda kuketi huko, wewe ndio ujibu huko. Wewe umekwenda kwa ule binti alikuwa mwenye kumuozesha nani? Kwa hiyo mtu akinijibu na mimi hupata pia kujua kwamba mimi huzungumza na watu, lakini kinya kama hayafahamiki yani. Haiwa, ule binti alikuwa mwenye kumuozesha nani? Kwambia mimi binti amezaliwa nje ya ndoa, mwenye kumuozesha nani? Kadhi, sawa? Lakini ule kijana yeye mwenyewe ajua kwamba wewe mbabake, wewe ukatoka mpaka kwa kadhi, kadhi, mimi na harusi ya binti yangu, kwa hiyo nakuomba ndo niozeshe siku fulani.
Itakuwa wewe umempa kadhi idhini, kadhi ameona amepewa idhini, kumbe kadhi asili ndo mwenye idhini. Kwa hiyo kijana hayui kama miskini, husi babake. Umefahamu? Lakini wewe kusimama wewe kumuozesha haifai. Usende ukampa shekhe tu. Hakikisha ule shekhe ndo astahiki kuwa ni kiongozi wa kidini. Kwa sababu ima ni kadhi au ni shekhe ambaye kwamba aweza ni hao Habshi, au ni shekhe ambaye kwamba aweza kuwa yeye kuwa ni kama nani? Kadhi. Tumefahamu hapa vizuri? Sasa wewe hukumpa kadhi. Pangine Mungu amekuonda wewe na ule mkeo ndo mwajua kwamba huyu kijana si mimi, nina babangu na babangu dikteta, ndugu zangu amewaozesha yeye, na wanangu mimi pia ataka kuwaozesha yeye, kwa sababu wanangu mimi mwenye kuwaozesha ni nani? Mimi. Lakini kuna mababu yeye ameozesha mabinti zake, na walozaliwa na vijana zake pia atakawaozeshe yeye. Babangu mimi hana power, ana power kama mimi nilikuwa mwanamke aniozeshe, lakini mimi mwanamume, mimi nina power kujiolea na mimi nina power kumuozesha wangu. Yeye hana tena power. Lakini hey, wewe kama ulikuwa mwanamke ningekuozesha mimi, mimi ningekuwa mwanamke, lakini bahati mbaya umekula. Ngoja tafadhali, ukiinua mikono unikatiza. Hichi ni kipindi cha masala, utauliza wewe inshallah alasiri tu amba Mungu yeye ipe kwembe. Tumefahamu? Yeye ni kweli alikuwa na haki ya kuweza kuniozesha mimi kama nilikuwa binti, lakini bahati mbaya mimi ni nani? Mwanamume, kwamba Mungu amenijalia mimi mwanamume naweza kujitaulia mke nitakaye mimi. Wataka hutaki, si nitakaye kuoa mimi, shauri yako. Mimi simtaki huyo. Kwani wewe muoa wewe? Wewe usimtake? Mimi namtaka. La kwanza. Pili, mabinti zangu nina haki ni mimi ya kuwaozesha, si wewe. Mimi sitaki aolewe na fulani. Baba, si wako hawa, huyu binti yangu. Mimi ndo mwenye haki. Sasa yeye babu aende aozeshe kinguvu, mimi nimekwambia ataolewa, nimekwambia haoleki. Babu akiozesha, baba amekataa, taoleka haoleki? Haoleki. Sasa babu hayui kama ule binti si wangu, ni mwanaharamu tu ule binti. Mimi na mke wangu ndo twajuana, tumemstiri ule binti asijulikane. Babu akasema sitaki aozeshwe na kadhi, sisi hatuozeshi mabinti zetu na makadhi. Mwambia baba, ila huyu ataozeshwa na kadhi. Au ukiwa na baba, Mungu amekupa mitihani ya baba kama hoyo dikteta, nenda naye mpaka ofisi ya kadhi, mwambie kadhi, huyu muozeshe huyu, aozeshwe kule msikitini, kisha aozeshwe na atakaye. Si ameshaozeshwa? Si ameshaoze? Mimi sizunguki tena upande huu.
Sasa ustazi, swali moja hapo hapo, mimi niko hapo hapo
Ngoja nimalize hili swala. Ngoja nimalize. Wewe mnamaliza hiyo masala yako yote. Maana mimi hata nizungumze mpaka mmalize, kisha nitakuya tena mimi nikwambie, lakini wewe unataka kunikatiza. Ndio.
hapo hapo. Sasa wewe unapoteza hapo.
Haya, hapo hapo, haya, bismillah. Lakini ukimaliza nyama mpaka mimi nimalize. Haya.
Umekwenda kwa kadhi, mfano umemwambia nataka binti yangu aozeshwe, kwa sababu wewe una amri. Sasa yule binti ataozeshwa kwa jina la nani? Babake atakuwa nani? Swali la kwanza
Ule binti ina lake ankulwa nani? Ule binti ina lake ankulwa nani?
aitwa Fatma.
Bas hakuna katika sharia kwamba lazima atoe Fatma Habshi. Bora mimi niwe ni muoa wao Fatma.
Fatma kwa hiyo bana, na pale sheria
Wewe umeniuliza itakuwa iye? Si nimekueleza itakuwa iye? Au wewe wataka itakavyo wewe? Nimekwambia katika sharia wewe wamuoa binti aitwa Fatma, muhimu bwana fulani nimekuozesha binti yaitwa Fatma, hakutajwa babake, sawa? Si wewe wayua wamuoa nani? Na nyinyi mashahidi mwayua huyo Fatma ole wao ni Fatma upi? Tosha.
Lakini sasa sheria ya kuambia Fatma binti fulani, kwa mfano hapa kulikuwa na swali katika hii tarafa
Alokwa nietee hiyo sharia hiyo. Nietee hiyo sharia hiyo, usiniambie wewe hiyo umeitoa wewe. Sharia ni kwamba huyu tumuoa bora ni muyue ni fulani ni huyu. Kuna Fatma wawili, mimi ni yue ni Fatma huyu. Huko?
lazima Fatma ya Izzuddin bin Ali bin nani
Ile tu ni sifa tu.
mwana haramu. Huyo Fatma hana baba, atakuwa mwana haramu.
Kwani kila tayo baba huwa babake?
Hiyo tegemea.
Basi. Ngoja mimi naweza kukuozesha uzawijuka binti bora mkiwa binti ni hoyo hoyo tosha. Ikiwa nina binti wengine ndo lazima nimwainishe. Nimekuozesha binti yangu Fatima tosha. Mimi nitakapokuambia nimekuozesha binti yangu Fatima, Ikiwa nina Fatuma wawili, ni lazima nikwambie Fatuma mkubwa au Fatima mdogo. Umenifahamu? Lakini si lazima mimi kuozesha binti yangu Fatima binti Izudini. Sasa Fatima binti yako tena binti Izudini, kwani wewe ni nani wewe? Izudini. Basi na binti yako ni binti Izudini. Si lazima kutaja jina la baba, muhimu lakini ule ulomtaja yawe ndiye ole wao. Huko? Haya. Bado iko tena hapo? Mimi upande wenu umenifanya yeo simpende kuzunguka. Haya, bismillah.